Bwana, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo tuko hapa na JUMALOKOLE pamoja na ZARI the Boss Lady. Kuna picha mbalimbali jamani ambazo zimeweza kupostiwa hapa za ZARI the Boss Lady zikimuonesha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake, picha fulani hivi za ndani kabisa, unajua picha fulani hivi za kujiachia sana yeye pamoja na mpenzi wake ZARI the Boss Lady ambaye ni Shakib. Sasa tunafahamu Watanzania ambavyo walivyo na maneno maneno akiona picha za hivi hasa kwa ZARI the Boss Lady wanasema kwamba umri wake umeenda na nini. Kwa maana yake sasa, kutokana na umri wake pamoja na watoto walionao, watu wanakuwa wanamshauri sana kuwa bwana aache kupiga picha za hivyo kwa sababu zinamvunjia heshima yake. ZARI the Boss Lady bwana, mtu ambaye alikuwa tayari heshima yake ni kubwa sana nchini kwake na nchi zingine pia, Tanzania pia wanamheshimu kwa sababu alimuita mpaka bungeni na nini. Kwa hiyo watu wanamwambia bwana aache kupiga picha za hivi. Sasa bwana JUMALOKOLE kaposti picha hizo, alafu anakuja na kusema kwamba akili inazunguka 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 ukiniacha mwenzako. Anasema kaa ZARI the Boss Lady. Anasema baba anaonesha ni kwamba baba anaonesha ni mafia sana huyo. Akaweka emoji ya kucheka sana kwamba bwana mzee wa kazi Shakib anaonekana ni mafia sana. Sijui mafia kwenye upande gani, mimi sitaki kujua. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mama anajiona ambalulu, kumbe umri wake. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hata kama anakomoa lakini hii sasa imezidi. Kwa sababu kwamba huyu dada jamani, yani kuna umri ukifika fanya starehe za heshima basi. Na watoto wa kiume wakubwa vile sijui wanajifunza nini kutoka kwa mama yao. Anasema lakini wacha aibu nisikie mimi jamani. Yakaja akasema wanaona aibu ila wafanyaje sasa? Yakaja akasema huyu mama jamani hapana. Alafu watoto watakosa kuwa eti mashoga kweli kwa hali hii, kama hali yenyewe ndo hii. Huyu akaja akasema kwamba mie nimechambwa na kwamba nimechambwa na kuchambwa, eti nikaambiwa mimi nina wivu na ni mchawi, ila kiukweli hii hapana. Kwa sababu kwamba we naye, kwa hiyo mashoga waliojaa hapa Bongo ni sababu ya mama zao kutojiheshimu. Anasema hata watoto wako wanaweza kuwa mashoga tu, kwani kuna wangapi wazazi wanajiheshimu lakini watoto wanakuja kuharibika ukubwani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Simu yangu haionyeshi picha. Anasema ila najibu kulingana na comment za watu. Nasema mwalimu wa ZARI the Boss Lady hana kosa, akiamua kuchambua na kusema ukweli anasema. Huyu akaja akasema ZARI the Boss Lady hatujasahau ile video yake ya pono bado iko kwa website. Anasema kwamba aturushie connection nyingine basi ili turuke nayo ruku. Huyu akaja akasema mama anaupiga mwingi kiukweli mpaka upara unaanza kwenye masikio. Akaja akasema kwamba jamani, napenda haya maisha sana. Wanaosema ajiheshimu sijui ana watoto jamani, maisha yenyewe ni mafupi kweli. Anasema kwamba fanyeni mambo yanayowapa furaha. Kama kujiheshimu, watu wanajiheshimu sana lakini wameambulia maumivu. Acheni ZARI the Boss Lady alebata bwana. Akaja akasema kwamba katika hii dunia ndugu yangu, hakikisha unaitawala dunia na sio dunia ikutawale wewe. Majuto yake ni ya milele mpendwa. Unaposafiri kwenda sehemu kuna mikoa unapita na hapo utajifunza, na hapo hujafika unapotaka. So dunia ina mapito mpendwa. Pia kama mwingine akaja akasema kwamba rafu utakuta mtu anajisifu eti ZARI the Boss Lady ni mwanamke wa kuoa. Jamani, poleni sana mloza naye, maana miaka 20 ya baadaye Tiffah ataiga haya mambo kutoka kwa mama yake. Yakaja akasema hebu niwaulize nyie mnaojifanya mnajiheshimu, kutoka mmeanza hizo heshima zimewasaidia nini? Mbona mnasalitiwa na kuachwa kila siku? Kama kuhusu watoto, mbona na wao wana maisha yao na raha zao huko? Wapendwa, hakuna mtu asiyependa haya maisha ya ZARI the Boss Lady. Sema ni kiwango cha pesa tu ndo hatuna.
Kwa sasa kwamba watu bwana, eti aibu ya nini sasa? Aibu ya nini? Hapo mtu yupo na mpenzi wake. Mbona nyie kutoka mmezaliwa mnajiheshimu, lakini mmeishia kuwa masikini na kudharaulika mtaani. Kama mnatembea uchi, tulieni jamani. Watu wanaishi wanavyotaka wao. Anasema kwamba hii style ya maisha ya Zari Boss Lady watu kutoka Kwamba hii style ya Zari, napenda hii style ya Zari Boss Lady, watu kutoka kujiheshimu tumeishia kuumizwa tu na kudhalilishwa sana. Ni bora tuishi kama Zari Boss Lady anavyoishi. Huyu akaja akasema kwamba kasha wajibu kwa kizungu huko ni makosa ya mpiga picha. Anasema kwetu sie ni raha tu kuona WOWOWO na kiuno kipo pamoja kama mapacha vile. Huyu akaja pia akasema kwamba hivyo wamama wa miaka zaidi ya 40 wakifanya haya, hawa wadada wa miaka 20 watafanyaje? Akaja akasema wanaume mtupunguzie mizigo ya usaliti jamani, mnatuhangaisha mno. Huyu akaja pia akasema kwamba kijana hatari sana, anaenda Kigoma Uvinza. Kijana kama huyu wana mchango mdogo sana kwenye taifa. Akaja akasema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda, okay. Kwa sababu kwamba da kama hana watoto wakubwa vile. Jamani, Mama Tiffah kweli kachaluka sana siku hizi. Mwingine akaja akasema hizi picha kwani mnazigugo wapi jamani? Haya bwana. Hapa mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema basi Kazuchu kakiona hivi ndo kana furaha hii kenyewe, kwa sababu kanajua mpenzi wangu hawezi tena kurudi kwa huyu mama. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.